Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, endelea kuwa nasi Semaji la CAF TV, kituo chako bora kwa habari za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati. Uhali gani mwanamichezo na mdau wa soka, karibu tena katika channel yako pendwa kabisa ya Semaji la CAF TV, kituo chako bora kwa habari za michezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati. Moja kwa moja tukaangazie katika kikosi cha Simba Sports Club ambacho kina mchezo wake dhidi ya Al Ahly ya kutokea huko nchini Misri, mchezo ambao utapigwa siku ya tarehe 29 katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Tayari Simba imeweza kufanya mazoezi yake huko Zanzibar ama visiwani Zanzibar, na ipo tayari kabisa kumenyana na kikosi hicho cha Al Ahly kwa sababu ni timu ambazo zimeweza kukutana kwa muda mrefu na zinajuana vizuri kabisa. Na kocha Benchikha ameweza kuthibitisha kuwa kikosi chake tayari kimeweza kujipanga vizuri kukabiliana katika mchezo huo ambao unaenda kuwapa Simba uwezo mkubwa na ubora mkubwa, hasa katika mchezo huo Simba akiweza kufanikiwa kushinda ataweza kuingia katika hatua ya nusu fainali ambayo itakuwa ni kwa mara ya kwanza timu hiyo kuingia katika hatua hiyo baada ya kuwa imeweza kuanzishwa miaka hiyo ya nyuma. Kocha Benchikha ameweza kuthibitisha kuwa wachezaji wote sasa hivi wapo vizuri na hakuna mchezaji ambaye yupo katika matatizo. Lakini pia kwa taarifa njema kabisa ni kwamba mchezaji pendwa ama anayependwa na wanasoka ama wanasimba anayekwenda kwa jina la Aubin Kramo kwa sasa yuko vizuri kabisa na anaweza akacheza katika mchezo huo kwa sababu ni muda mrefu sana kikosi cha Simba Sports Club hakijaweza kuwa na mchezaji huyo katika mechi mbalimbali ambayo kikosi hicho kimeweza kucheza. Hivyo basi mashabiki na wadau wa soka mjiandae kabisa vema kupokea huduma ya mchezaji huyo ambaye tayari kocha Benchikha ameweza kuthibitisha kuwa yuko vizuri na anaweza akashiriki katika mchezo huo ambao utachezwa siku ya Ijumaa ya tarehe 29 majira ya saa 3 usiku dhidi ya National Al Ahly ya kutokea huko nchini Misri ama Egypt. Nini maoni yako mwana michezo na mdau wa soka kuelekea mchezo huo wa Simba Sports Club katika hiyo tarehe 29 siku ya Ijumaa? Toa maoni yako hapo chini na tutaweza kuyasoma na kujua ni kipi mwana michezo nakizungumzia kwa habari hii. Lakini kwa wewe ambaye bado hujawa na familia wetu, usisahau kusubscribe ili uendelee kupata habari zetu za michezo pamoja na burudani. Asante kwa muda wako na usikilizaji wako na utazamaji wako kabisa katika channel yako pendwa ya Semaji la CAF.